Mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala amesema hajatengua uongozi wa soko la Kiloleli bali limekuwa chini ya uongozi wa halmashauri ya wilaya, hivyo uongozi uliopo utahudumu kama uongozi wa mpito hadi pale uchaguzi rasmi utakapofanyika.
Sijasimamisha uongozi. Tafsiri ya kusimamisha maana yake kwamba watu waliwekwa na sisi tumewaondoa. Kimsingi wafanyabiashara na masoko yao yote wana katiba na wana miongozo ambayo imesajiliwa, na mimi kama kiongozi siwezi kuwa sehemu ya kuvunja utaratibu ambao. Yako mambo matatu ambayo ningependa kuyaweka wazi. Moja, kuna malalamiko ya wafanyabiashara wenyewe juu ya mwenendo wa baadhi ya viongozi ambao wako pale. Lakini la pili, soko la Kiloleli ni mali ya halmashauri. Kwa muda mrefu lilikuwa haliendeshwi na halmashauri. Kwa hiyo wenyewe walijitengenezea uongozi ambao kimsingi tunaweza tukasema ni uongozi wa mpito. Sasa kwa sababu tumeshalichukua soko rasmi na tunalirasimisha kwetu halmashauri, maana yake taratibu pia lazima zitengenezwe upya kwa mujibu wa miongozo yetu kama serikali. Na hiyo ndio tafsiri ya kuwaambia sasa, kwa muda huu wakati tunaenda kulichukua soko, lazima uchaguzi utangazwe ili wapatikane viongozi ambao wataendana sambamba na miongozo ya uendeshaji wa masoko. Kwa hiyo wale hatujawaondoa kwa maana ya kuvunja uongozi, isipokuwa wanapisha sasa, kwa sababu walikuwa kwenye interim government ambayo kimsingi sasa muda wake umeisha, na huko nyuma walikuwa wanajiongoza wao wenyewe kwa utaratibu ulio wanaojua wao wenyewe. Ila sasa kwa sababu ni serikali na mimi ndio serikali, nimechukua lile soko nimelirudisha mikononi. Mapato yalikuwa yakusanywa, kodi zilikuwa zinapotea. Kwa hiyo tumelirudisha kwetu, na ndio msingi wa kuwaambia wajipange, na watu wa masoko wataweka utaratibu mzuri wa watu wanaotaka kugombea, kama na wale wenyewe pia wataona wanastahili ruksa, kwa sababu hawana jambo baya kubwa ambalo wamelifanya ambalo litawafanya wakose sifa za kugombea sasa rasmi, na sisi tuwatambue kwamba viongozi wa soko.
Hii ni baada ya baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuripoti tofauti na ukweli wa maagizo yaliyotolewa na DC Masala akiwepo sokoni hapo.
Yuboxtv.